Nasoro, assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kwanza nawaomba ndugu zangu wa Pemba, Pemba Michungwani, kwa mzee Musa, tunawaomba, tunahitaji wanachama wa Yanga, tunahitaji lifunguliwe tawi. Kwa hiyo mzee Musa, kutana na wao watu wa mashabiki wa Yanga wa Pemba Michungwani, tunataka wanachama wa Yanga, tunataka tawi la Yanga.
Sawa Nasoro, wamekusikia vizuri kutokea huko Pemba. Nasoro bwana, kunako michezo, taarifa kubwa naweza nikasema ni ile ya kamati ya masaa 72. Ulikuwa unapiga kelele sana hapo awali, lakini maamuzi yamefanyika kupitia ile michezo ambayo wewe ulikuwa unaishtumu, na maamuzi ni kama hivyo tulivyoyapokea. Upande wa Young Africans wamelimwa faini yao kulingana na kile ambacho kilijitokeza dhidi ya mchezo wa Coastal Union na Young Africans. Lakini pia wekundu wa Msimbazi nao pia wamekutana na lungu lao kupitia ule mchezo wa Azam Football Club dhidi ya Simba Sports Club. Kwako Nasoro, masaa 72 unaizungumziaje kwa maamuzi ambayo wameyafanya mpaka hivi sasa?
Kwanza mimi hapa nasikitika, tena nasikitika sana nchi yetu, hata ligi yetu inavyoendeshwa, kwa sababu ukisema inavyoendeshwa, inaendeshwa tofauti tofauti. Kwa sababu ukisema masaa 72, si ushaelewa? Ukisema hii ni masaa 72, basi ndani ya masaa 72 hukumu ishafanyaje? Ishatoka. Sasa leo watu wengi wanafurahia, au watu wengi, mimi sifurahii, kwa sababu tuhesabu mechi ya Simba na Azam mpaka jana zimefika siku ngapi?
Siku zimeshakatika.
Unahitaji masaa 72? Haya masaa 72? Huu ni uongo. Ya, wale walioenda kutoa hukumu jana sio masaa 72. Yaani maana masaa 72 baada ya mechi unahesabu masaa 72 ndio unaenda kutoa adhabu. Adhabu unasema masaa 72 mpaka sisi tulalamike, tuongee sana kwenye media ndio unaenda kutoa adhabu bwana. Mimi siwaungi mkono.
Bado hujapendezwa na hili Nasoro?
Inatakiwa masaa 72, ndani ya masaa 72 ndio unaenda kutoa adhabu, sio mpaka sisi tuongee. Kwa maana sisi tusingeongea ili lisingeamuliwa.
Kwa nini unasema hivyo Nasoro?
Si baada ya si kelele, maana mechi ya Simba na Azam baada ya kuisha, si tumekaa wengine kusikiliza. Baada ya dakika masaa 72 kupita, si tukaanza kuongea. Baada ya kuongea jana ndo wanakuja kutoa maamuzi. Tuulizane mimi na wewe, labda nikuulize wewe. Baada ya mechi ya Azam na Simba mpaka jana ndo masaa 72.
Zaidi ya masaa 72.
Kwa hiyo hii inaitwa kamati ya masaa 72 au kamati tu ipo?
Nasoro, hakuna mchezo wote wa ligi uliochezwa mara baada ya hiyo michezo. Ina maana kwamba
Shehe wangu mimi ninacholalamika Ibrahim Bacca. Ujue mfano waliufanya kwa Ibrahim Bacca. Kwa nini huku walichelewa mpaka sisi tumepiga kelele? Mfano wa Ibrahim Bacca mimi naendelea kuutoa kila siku. Baada ya mechi ya Yanga kuisha, sisi tumelala usiku, asubuhi sisi tupo kwenye gari tunarudi Dar es Salaam, tunapata taarifa tayari Ibrahim Bacca kapigwa adhabu. Hii mbona imechelewa sana? Kulikuwa na nini ndani yake? Tunaomba wajirekebishe. Tunaomba wajirekebishe. Na pili, hizi adhabu wanavyoenda kuzitoa waangalie, wafate na wachunguze. Sio mradi Simba kapigwa adhabu na lazimisha na Yanga apigwe adhabu. Vitu hivyo havipo. Hebu niulize, Yanga kapigwa faini ya milioni 5 ya nini?
Yanga amepigwa faini ya milioni 5 kupitia kile ambacho kilitokea kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union. Shabiki aliingia uwanjani na alionekana kutoa kitu ama kuweka kitu katika eneo la goli. Hivyo hiyo ndio adhabu kwa upande wa Young Africans, shabiki wake kuingia kwenye eneo la kiwanja.
Hapa ndio kwenye shida, shehe wangu, na kila siku mimi nazungumza, hapa ndio kwenye shida.
Shida gani?
Yanga, kama mimi kiongozi wa Yanga silipi milioni 5. Kama mimi kiongozi wa Yanga silipi milioni 5.
Kwa sababu ipi?
Yanga mwenyeji wa mechi?
Mwenyeji ni Coastal Union.
Mwenyeji Coast. Alienda golini kavaa jezi ya Yanga?
Hapana.
Hajavaa jezi ya Yanga. Unasemaje shabiki wa Yanga? Kama shabiki wa Coast kaenda kuweka dawa?
Ndio maana ikaitwa kamati ya masaa 72, ina maana kwamba imepitia na kujiridhisha.
Waje kutugia majibu gani walipitia kuridhisha kule yule shabiki wa Yanga? Kwa sababu yule shabiki mimi uwanjani nilikuwepo.
Yule shabiki hakuvaa jezi ya Yanga na Yanga sio mwenyeji wa mechi. Sawa, wewe ulijuaje shabiki wa Yanga? Kama mimi kiongozi wa Yanga, hii milioni 5 silipi. Usitafute mizani kuweka sawa, kwa sababu mtu fulani anapigwa faini na huyu apigwe faini. Sio hivi. Uongozi hauhitaji hivi. Shehe wangu, mechi ilikuwa ya Coast mwenyeji, Yanga mgeni. Shabiki alioingia uwanjani hakuvaa jezi ya Yanga. Wao walitambuaje kama Yanga? Kwa sababu mashabiki wa Yanga wanavaa jezi za Yanga uwanjani. Shabiki hajavaa jezi ya Yanga. Kama shabiki wa Coast kaenda kuweka dawa, unaendaje kuwapiga faini Yanga?
Sio kwamba uchunguzi wa masaa 72 umejiridhisha zaidi.
Uchunguzi gani watuletee huo uchunguzi, watuletee huo uchunguzi waliomuona yule shabiki wa Yanga. Walituletee huo uchunguzi waliomuona yule shabiki wa Yanga. Sio wanataka kuweka mizani sawa. Hii hatuhitaji si kuwekwa sawa mizani. Kila mtu anakosea apigwe adhabu yake. Sio huyo apigwe adhabu na huyu tumtafutie adhabu apigwe kusudi watu waende sawa. Hapana. Itafika hii sasa hivi ni wasaa kuambiana ukweli, sio kufichana. Shehe wangu. Na pili, hawa wachezaji walipigwa adhabu, kuna mmoja sisi tulizungumza. Yanga ukimwona mchezaji wamemkataa, hawezi kucheza popote pale. Huyu Sowah sisi tulimkataa, tulijua akili yake. Sowah akakutana na Yanga mara 4. Mara 3 kachukua umeme. Alafu ndio Yanga anaweza kwenda kuchukua mchezaji kama huyo. Ndugu zetu baada ya kwenda kusajili forward wameenda kusajili bondia.
Yaani Sowah unamhesabu kama bondia
Bondia. Na tunaomba hapa mechi zisipanguliwe. Tunawaomba mechi zisipanguliwe. Mechi ziendelee, ratiba ibaki vile vile. Maanake inavyosoma mechi 5 Sowah mpaka mechi ya Yanga na Simba hayumo.
hata kuwepo.
Hesabu zinasoma. Hesabu zinavyosoma maana mpaka mechi ya Simba na Yanga hawa watu waliofungiwa hawamo. Hatutaki watuvunjie mechi hapa makusudi. Sababu zitapanguliwa mechi makusudi kusudi watu hawai mechi.
Kwani kwa upande wako Nassoro hutaki Sowah aonekane kwenye eneo la kiwanja dhidi ya Young Africans?
Kwanza mimi sio simtaki. Tunataka kanuni zifuatwe. Mimi Sowah simuogopi. Sowah akakutana na Yanga mara 4. Hizo zote alivyokutana na Yanga mara 4 hajawahi timu anayocheza yeye ikapata ushindi ndani ya Yanga. Si ushaelewa huyo Sowah tunamzungumzia. Mechi timu zote alizocheza haijawahi kupata ushindi mbele ya Yanga. Sisi sasa tunamuogopa nini? Si Sowah tunamuona kama nyoka la kibisa ang'ati. Atang'ata huko sio kwa Yanga. Kwa hiyo sisi tunataka waliopewa adhabu wafuate adhabu zao. Ila hizi adhabu wanazozitoa wasizitoe kwa sababu Simba kapigwa adhabu na Yanga apigwe adhabu. Mimi kama kiongozi wa Yanga milioni 5 silipi. Kama mimi ningekuwa kiongozi wa Yanga milioni 5 silipi. Sioni kosa la Yanga la kwenda kati ya mechi ya Coast na Yanga, Yanga kwenda kulipa milioni 5 hakuna kosa. Kama Yanga angekuwa mwenyeji wa mechi ile, mimi ningekubali Yanga alipe.
Kwa sababu
Kwa sababu shabiki nani mwenyeji wa mechi, shabiki yoyote atoingia uwanjani avae jezi asivae jezi atakuwa shabiki wako.
ukiwa mwenyeji ndio inatafsiriwa hivyo.
Ukiwa mwenyeji, shabiki avae jezi asivae jezi shabiki wako. Shabiki aloenda golini hakuvaa jezi ya Yanga, wewe unamhitaji shabiki wa Yanga?
Steward wanakuwa wako chini ya nani?
Nani? Na pili, Yanga wanaenda kumpiga adhabu. Sawa? Tuulizane mimi na wewe. Kwa hiyo tuseme uwanja wa Coast ilikuwa hakuna walinzi. Coast hawana steward. Mpaka mtu anaingia uwanjani. Wapo wapi? Je, hawa steward hawa wamepigwa adhabu gani? Si shabiki karuka, kaingia. Steward wapo wapi? Kwanza wapigwe adhabu steward. Kwa sababu ninajua kila timu ina steward, si ndio? Timu mwenyeji na steward, hapo wanapangwa kwenye uwanja. Wao maana yake hawaangalii mpira, wanaangalia watu wasiruke. Kwa hiyo hawa steward wa Coast mpaka yule shabiki anaruka anaenda uwanjani kwa wapi? Na kama hawajamuona mpaka anaingia, mpaka anatoka hajakamatwa, maana yule mtu kaingia golini, katoka golini, karudi tena, karuka tena, kaondoka.
Hawa wapo wapi Stewart? Je, hawa Stewart wamepewa adhabu gani? Kama Stewart hajapewa adhabu, si anapewa adhabu ati mwenyeji kashindwa kuweka ulinzi? Sasa anaendaje kupigwa adhabu Yanga? Na ndio maana nakwambia kama mimi kiongozi wa Yanga silipi.
Kwako umeipinga kabisa.
Ya, haipo. Hii dhulma. Hii Yanga kaenda kupigwa dhulma, kama mimi silipi.
Sawa, tuende kwenye taarifa nyingine Nasoro. Taarifa za usajili zimekuwa zikishika hatamu sana kuelekea dirisha dogo. Inasemekana kwamba wekundu wa Msimbazi wanaenda kugonga hodi kule kwenye wachezaji wa Young Africans walikopelekwa. Wanasema wakifanikiwa kuwachukua wenda Young Africans wakaishi kwa wasiwasi zaidi. Latajwa jina la Khalid Aucho, Clatous Chota Chama, wenda wakajiunga na wekundu wa Msimbazi dirisha dogo.
She wangu labda niwapongeze kama wataenda kumfuata Khalid Aucho na Chama. Labda watapona ugonjwa wao. Ila si Yanga tumii.
Mizo na Khalid Aucho yale aliyoyafanya ndani ya Young Africans.
Atumie she wangu. Si atumii. Khalid Aucho nani? She wangu, Yanga wamepita watu wengi na wakaenda Simba huko. Leo hii wapo wapi? Ha? Khalid si Yanga tumemtema sisi, sio yeye katutema. Kwa hiyo kama anaenda Simba mimi nampa big up aende. Tena mimi namfurahia na nampigia makofi kama anakwenda Simba Khalid. Khalid alikupo Yanga, wewe mwenyewe muangalie Khalid aliocheza Yanga, sio Khalid wa Singida. Khalid wa Yanga alikuwa apigani, Khalid wa Singida anarusha ngumi. Hawa Khalid wawili tofauti she wangu. Sisi Chama tulimchukua kwa kazi maalumu. Kazi kamaliza Chama, sisi tumemwacha. Kwa hiyo akitaka kumrudisha mchezaji wao amrudishe. Sisi tulichukua kwa kazi maalum, tumemaliza kazi, tumemaliza. Yanga anaenda kufanya usajili ambaye sisi tunaenda kuziba mapengo. Kuna nafasi tunaona zinapwaya, Yanga wanaenda kuziba.
Nasoro, maswali ni kwa nini bado mnachungulia kule kule kwa jirani?
Sisi tukienda kusajili mchezaji Simba tunapata mambo mawili. Sawa? Tunapata kwanza mchezaji, pili tunapata password za Simba. Na yupo mchezaji wetu muda na saa tutatembea naye.
Au ndio yule aliyopanda ndege na Engineer Hersi?
She wangu, kwenye ligi ya Tanzania hakuna mchezaji yoyote hasa utaka kufanya kazi na Engineer Hersi. Hakuna. Katika ligi hii ya Tanzania hakuna mchezaji asiyotaka kufanya kazi na Engineer Hersi. Sio mchezaji tu, hata baadhi ya viongozi wa Simba wanataka hilo kufanya kazi na Engineer Hersi. Wanaogopa tu mashabiki wao watakasirika. Je, wewe hutaki kufanya kazi na Engineer Hersi?
Sasa mimi
Wewe hutaki? Hakuna mtu asiyotaka she wangu, yule mtu kanyoka hivi. Kwa hiyo sisi Simba mchezaji yoyote tunomtaka tunamchukua muda wote saa yote tunaotaka. Na ndio maana nakwambia tuna wachezaji hawa wawili. Mimi hata kwa kipindi cha Shabalala niliongea watu wakaona kama siala. Sisi tuna wachezaji hawa wawili. Mmoja dirisha dogo, mmoja dirisha kubwa. Hii clip weka.
hizi sio za kijasusi.
Hii clip weka. Tena kuna mmoja jasusi kaniambia mpaka sasa hivi kaandika hadi barua hataki Simba.
Yaani ameshaiandikia barua Simba.
Kaiandikia barua Simba haitaki. Yupo mmoja kaandikia barua Simba haitaki. She wangu yupo sawa na muda. Tutatembea naye. She wangu mchezaji mzuri huwezi ukampa mkataba miezi 6. Mchezaji mzuri huwezi kumpa mkataba wa miezi 6. Sisi tunamshukuru injinia. Tunajua baada ya wiki moja au mbili tutatembea na mchezaji wetu.
Nasoro bwana, huenda jezi nyekundu tutaanza kuziona nyekundu, nyeupe, pamoja na ile ya blue tutaanza kuziona nyingi sana mitaani, kwa maana kuna punguzo la bei.
Sio punguzo la bei. Usiogope kuongea. Sema jezi za Simba zimechacha.
Chacha tena Nasoro.
Sio useme punguzo la bei. Sema bei jezi za Simba zimechacha. She wangu kuna mchambuzi mmoja nimeona kaposti, ana duka la jezi. Yaani ukitoa 10,000 unapata jezi za Simba 3.
Soro.
Jezi za Simba ukitoa 10,000 unapata jezi 3. Unapata nyumbani, ya ugenini na kidis. She wangu, nenda kaiguse jezi ya Yanga kama imeshuka bei.
Na walituambia sisi tumetoa jezi mbaya, wao wametoa jezi mzuri. Yaani jezi mzuri leo zinakuwa sagula sagula.
Wanadai kwamba msimu wa Krismasi lazima kuwe kuna punguzo.
Hakuna msimu wa Krismasi jezi inapunguzwa, she wangu. Nenda Ulaya kwa kusikia jezi ya Real Madrid imeshuka bei. Jezi dola ikipanda jezi inapanda. She wangu, jezi ya Yanga haishuki thamani. Ukienda unatoa 50 yako, uwezi iangalie mtu akivaa. She wangu, sio kila shabiki ananunua jezi. Shabiki anajua kununua jezi ni shabiki wa Yanga peke yake ndani ya lizi. Mashabiki wengine wote kazi yao kelele. Kuna wavaaji jezi na wapiga kelele. Ukitaka wavaaji jezi utaenda kuwakuta mashabiki wa Yanga. Ukitaka wapiga kelele utawakuta jezi mashabiki wa Simba. Ndio maana unaona jezi zao zimedoda. Watakimbia wadhamini wengi.
Msimu wa Krismasi na mwaka mpya.
Krismasi wapi? Simba, mashabiki wa Simba ndio waliozoea kudanganywa. Shabiki wa Simba chukua gari mwambie TV atakubali.
Naenda mbali sana Nasoro.
Sio mbali. Huyu mdhamini wao alivyokuja waliambiwa atapewa gari. Ipo mpaka leo?
Ipo Nasoro.
Haipo. Waliambiwa watajengewa studio. Hivyo studio unafikiri masiala studio? Studio na gharimu bei gani? Ipo studio. Nilishangaa mtu anaahidi atajengea klabu studio na kati klabu haina hata ofisi.
Ofisi zipo Oysterbay pale.
Ukienda Msimbazi ukiikuta ofisi ya Simba unanipiga vibao 10.
Ofisi iko Oysterbay.
Nakwambia tena, ukienda Msimbazi ukiikuta ofisi ya Simba utanipiga vibao 10. Simba pale kuna ofisi ya kutembea kunguni. She wangu, wewe ukitaka kujua ujue, ndio maana siku nakwambia tofauti ya Simba na Yanga. Simba pale wamewapangisha wa machinga. Yanga wana duka lao ambayo duka la Yanga. Ukitaka jezi ya Yanga unaenda kwenye duka la Yanga unapata jezi. Ukitaka jezi ya Simba unaenda
Naenda kwenye maduka.
kwenye maduka. Maana timu haina duka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asante.
Shukrani sana.